Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Moja kati ya habari kubwa katika soka la Tanzania jana ni kuhusiana na zile tetesi zilizosambaa kwa ukubwa kwamba kocha Juma Mgunda ambaye sasa hivi anakuwa kaimu kocha mkuu wa Simba kwa muda, kwamba hana vyeti ambavyo vinamruhusu kukaa kwenye benchi katika michuano ya CAF. Hivyo Simba kama walifanya makosa kumchukua. Tetesi hizi zimesambaa sana mitandaoni kiasi kwamba wengi wakiamini kwamba viongozi wa Simba hawakuwa makini, walifanya maamuzi ambayo hayakuwa sawa, pengine kwa sababu Mgunda hana sifa kama Matola walivyokuwa wanadai. Ikafika mbali zaidi wakasema kocha timu ya wanawake ya Simba Sports ndo ataenda kukaa kwenye benchi kwa sababu Mgunda ameshindwa kukidhi vigezo. So mchambuzi wa soka Jemedari Saidi Kazumari kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika taarifa ambayo inaonyesha kwamba zile zilikuwa propaganda na pengine hazina mlengo chanya katika soka. Jemedari ameandika, Mgunda katika darasa lake waliosoma CAF Diploma A walikuwa 20 na katika 20 waliofaulu ni wanafunzi 6 tu, Mgunda akiwa ni mmojawapo. Jemedari ameandika, kocha Mgunda ana diploma A. Orodha hiyo hapo ni ya wanafunzi 20 walioshiriki kozi za diploma A chini ya mkufunzi kutoka Zambia Arnold Janza. Hao waliopitishwa na rangi ya kijani ndio wanafunzi 6 tu waliofaulu katika darasa hilo, Juma Ramadhani Mgunda akiwemo, waliofaulu kati ya 20. Dismas Gordon Aonga, wa pili ni Dennis Mrisho Kitambi, watatu ni Fikiri Elias Maiza, wanne ni Wilfred Kidao Mzigama ambayo ni katibu mkuu wa soka Tanzania TFF. Watano ni Mecky Maxime Kihanga, kocha msaidizi timu ya taifa Tanzania. Wa sita ni Juma Ramadhani Mgunda ambaye alikuwa kocha wa Coastal Union, sasa hivi ndio kocha mkuu wa Simba Sports kwa muda. NB, kuna watu wanasema aliyefeli anaenda kuchukua nafasi aliyefaulu huko Malawi. Nchi hii tunapeana ujinga ujinga sana na tunaupa kipaumbele bila sababu za msingi. TFF wao saa chache zilizopita wametoa taarifa rasmi kupitia ukurasa wao wa Instagram ambayo imeonyesha makocha ambao wana sifa au wana leseni kubwa za ukocha hapa nchini. Makocha hao imewataja wako 21 ambao ni makocha wenye diploma CAF Diploma A. Juma Mgunda akiwa ni mmojawapo. Kwa haraka haraka kwamba ni Dismas Aonga, Dennis Kitambi, Fikiri Mahiza, Kidao Wilfred, Mecky Maxime, Juma Mgunda, Oscar Mirambo, Bakari Shime, Salvatore Edward, Ngwawina Ngawina, Ruhanga Makunja, James Wambura, Mohamed Laiza, Mohamed Muya, Al Mohamed Ame, Maalim Swalehe, Edna Lema, Mbwana Makata, Shida Mayanga, Harid Adam, Musa Rashid. Hao ndo 21 wenye leseni ya diploma A ya CAF. So hao ndo makocha ambao Tanzania wana vigezo. Kwa hiyo kocha Juma Mgunda ni miongoni mwa makocha wenye vigezo na anastahili kuwa katika benchi, na tutamuona Jumamosi akiongoza Simba katika game dhidi ya Nyasa Big Bullet pale Malawi, ambayo ni game ya kwanza ya preliminary round ya kuwania kucheza hatua ya makundi ya CAF Champions League kwa msimu mwaka 2022 2023. Hii ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo. Producer wangu ni Edwin TZA.